Wanakutana wana martial art mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za duniani. Na walio wengi hapa ni wachezaji wa sinema wa Hollywood. So tatembea na mimi kidogo kuangalia baadhi ya watu ambao huenda ulikuwa huamini kwamba wanaweza kupatikana kwenye viwanja hivi, ambao ni wachezaji mahiri sana wa movie za mapambano. So nitaendelea kujuza baadaye nini kilijiri katika tamasha hili. So mbele yangu unaweza ukamwona Samuel Kwok, moja ya watu maarufu sana duniani ambayo wanaendeleza mchezo wa Wing Chun. So unaweza ukaona nini anajaribu kufanya kuelekeza katika mbinu mbalimbali za sanaa ya Wing Chun.
It's Grandmaster Samuel Kwok.
Yeah.
He's from Hong Kong and lives in the UK.
Yes, ma'am. Unaweza can you say something about Samuel Kwok?
Yes, hi. So we're here with Samuel Kwok, who teaches Ip Man Wing Chun. He's been studying his entire life and teaching his entire life. He is from Hong Kong and he now lives in the UK and is here at the Martial Arts Mega Weekend just for you guys. He also is an amazing artist and he has artwork that you can purchase online. It's Samuel Kwok, WingChunArt.com. Here are some of his pieces here. Some of his more famous, the beautiful koi. We also have his most famous landscape. Beautiful art. And all artists know what time and talent it takes to bring all of this together. So we're here today for you.
Fantastic.
Okay, thanks for letting me share.
Fantastic.
Oops.
Thank you.
Thank you.
Yeah, kama ambavyo umesikia, umeweza kusikia machache kutoka kwa msanii mahiri na mwandaaji wa filamu za kimapambano Samuel Kwok za Wing Chun. Wapo wengi sana ambao huenda umekuwa ukiwaona katika sanaa za mapigano. Tuko nao hapa wakiendelea kufanya tamasha hili la Action Martial Art Move kuwa tamasha la kufana sana. Mbele yangu unaweza ukamwona Cynthia Rothrock, ni moja katika wachezaji mahiri na nguli wa sanaa za mapigano na ambao wamekuwa wakifanya movie za mapigano kwa kipindi kirefu sana. So hawa ni baadhi, lakini wapo wasanii mbalimbali wa sanaa za movie kutoka Hollywood na mamasta wakubwa sana katika sanaa ya martial arts tuko nao hapa, na jana tulikuwa tunapokea tuzo za mamasters mbalimbali. Kwa hiyo na ukiachana na hilo, bado kuna mashindano ambayo yanaendelea huku. Mbele yangu yuko moja ya wachezaji mahiri sana pia wa sanaa za martial art na mchezaji movie ambaye pia ana marafiki wengi katika nchi ya Tanzania. So, Master, can you say something about the visit Africa or Tanzania?
Oh, yeah. I'm going to be doing a film project in Liberia. And then after that's done, we're actually going to be in 3 countries. And when we're done that, we're going to hopefully get to Tanzania, see my buddy over here, and maybe do a film project there as well. So I can't wait. I'm getting excited. I'm ready to go. So I love you guys. I see you soon.
Thank you so much.
Thank you, sir.
You're welcome in Tanzania.
All right.
So, tunavyosikia wapo wengi na tumejadili mambo mengi katika tamasha hili ambalo wengine wameconfirm kwamba wanaweza kuja kufanya filamu zao za kimapambano katika nchi yetu ya Tanzania. Na kifupi ni kwamba nimepata bahati pia kwa mara ya pili kukutana na watu ambao huenda hata wewe umekuwa ukifikiria kukutana nao au ni ndoto zako kukutana na watu hawa ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika sanaa ya martial art.
Na katika ukanda wa uigizaji wa sanaa za mapigano. So kwa mara ya kwanza nilipokea tuzo ya Master of the Year 2002 na jana nimepokea tuzo ya Elite Ultimate Warrior. So bado endelea kuwa na mimi, tutaendelea kuwajuza katika miaka ijayo nini tunapanga katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo kwa sasa niko Marekani, nchini Texas, kinaendelea kufanya vizuri katika kuwakilisha Tanzania katika kuhakikisha sio tu sanaa ya martial arts bali nchi yetu inatambulika kimataifa, na hili ndo lengo letu kuhakikisha kwamba tuna